Mchezo umemalizika, Simba Sports wanapoteza fainali. Matumaini yalikuwa makubwa, lakini mwanzoni kwa kuna lawama au malalamiko kuja kucheza huku. Naamini kuja kucheza huku kumesababisha nyinyi kupoteza mchezo huu.
Of course unaweza ukasema kwamba tulivyokuja kucheza huku tumepoteza mchezo huu kwa sababu kwanza tulijiandaa kwa uwanja wetu. Uwanja wetu mkubwa unajitosheleza kwa pichi, kwa mashabiki, kwa kila kitu. Kwa hiyo walishaanza kututoa mchezoni tangu awali, lakini wachezaji walipambana, wakasema sisi mwaka huu hatuwezi kutishika kwa kitu kidogo. Na kweli mwenyewe kama mlivyoiona mechi, tumecheza, hatukuogopa chochote. Dakika zote tumecheza. Refa alikuwa upande wao. Kwa kifupi wametuhujumu. Mimi nasemaje, Waarabu kama wanaona sisi hatustahili kucheza haya mashindano, wao wanatutoa, tunahangaika, tunatumia gharama kubwa, baadaye wanakuja wanatudhulumu. Unajua mtu achukue kombe kwa ugumu uone, mechi inatakiwa fainali icheze. Lakini kama mlivyoona matokeo hajatuumiza sana wala hajaniathiri mimi binafsi, kwa sababu wachezaji wangu wamenionyesha kile nilichokuwa nakihitaji. Nimeona goli linakataliwa, mtu anajifunga mwenyewe, unaambiwa offside, hata kama sijui sheria ya mpira, lakini sio kwa design hizi.
Tukio gani limekuuma zaidi katika mchezo wa leo?
Tukio liloniuma zaidi Kagoma kupewa kadi, kwa sababu haikuwa faulo ya kumpa mtu kadi nyekundu, kwa sababu na yule refa alikuwa anamtafutia kadi na alikuwa anamtafutia kadi Kagoma muda mrefu, kutokana Kagoma ndio mtu ambaye aliyeishika pale katikati, hatukumuona mchezaji wao wote. Kwa hiyo wakaona hii nimalize vipi, na malizana na Kagoma. Haikuwa faulo ya kumpa mtu kadi. Ni fair, hii ni finali, lazima uchezeshe fair wewe kama refa. Sisi mara ngapi wametufanyia faulo? Mbona hatukuona kadi, hatukuona hata faulo kupigwa? Tumeendelea na mchezo, tumerudi kati. Wametupa kadi nyekundu, tumeendelea na mchezo, bado wanakuja wanatukatisha tamaa, wanatukatalia goli ambalo goli la wazi kabisa, unakuja kuambia offside.
Kwa namna ambavyo mwamuzi amechezesha, kuna shabiki wa Simba mmoja amesema huyu mwamuzi anaonea timu za Afrika Mashariki. Katika mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Yanga ndio aliokataa goli la Aziz Ki. Leo hii wana Simba tena imewakuta kama ambao waliwakuta Yanga. Unadhani huyu mwamuzi anapendelea timu za Afrika Kaskazini zaidi kuliko timu za Afrika Mashariki?
Yeah. Ni muonekano kwa sababu goli la Aziz Ki kama ulivyoliona, lile goli la Aziz Ki lingekuwa la wa upande wa wengine, sidhani kama angelikataa, angenyosha goli kabisa. Umenielewa sijui? Kwa hiyo yani tunavyoona kwamba kama kuna mamlaka mengine zaidi hapa kama CAF, kama FIFA, wamwangalie yule refa, kwa nini anafanya hivi kwenye timu zetu sisi za Kiafrika? Au la, hatustahili. Achunguzwe kwanza, kwa sababu huenda tukakutana naye tena kwenye msimu mwingine tukapoteza, tukakata tamaa kwa ajili yake. Kwa hiyo sisi tunaomba kwanza achunguzwe, je, anastahili kuchezesha haya mashindano au la? Kama haya mashindano yalipangwa kwamba sisi wengine tukashiriki tu hatustahili kuchukua ubingwa, basi wangekuwa wanatueleza mapema watu wanajipanga kinamna gani.
Pole sana Fetete.
Nishapoa, asante, big up kwa wachezaji wangu, nawapenda sana, wamenionyesha kwa sababu timu yetu kiukweli tu haya yalikuwa sio malengo yetu mpaka kufikia hapa. Tunawashukuru, saluti kwenu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, tukutane msimu ujao.